Hakuna pasta. Sisi wote ni watoto wa Yesu. Twende. Twende. Haya, namna hii, namna hii. Namna hii, angalia hapa. Namna hii. Twende. Cheza kidogo. Cheza. Twende. Haya, nifuate nyuma. Fuate nyuma, twende, nifuate hapa. Fire, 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 fire kwa wachawi. Fire, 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 fire. Wapi vigelegele kwa Yesu? Fire, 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 fire. Weka mikono namna hii. Jesus. Chukua kamera. Kimbia baraka. Vigelegele kwa Yesu. Kimbia kwa haraka. Kuja huku. Fire, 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 fire. Vigelegele kwa Yesu. Kuja karibu huku wewe. Haya. Ai. Hey. Wewe. Wapi kuna vigelegele kwa Yesu? Fire, fire, fire kwa wachawi. Fire, fire, fire kwa wachawi. Fire, fire, fire kwa wachawi. Fire. Weka laini, weka laini. Ingia kwenye laini. Vigelegele kwa Yesu. Weka mikono juu namna hii. Piga vigelegele. Piga vigelegele. Weka mikono namna hii. Tena. Twende. Vigelegele kwa Yesu. Tatu kwa sauti. Nne. Tano. Sita kwa sauti. Saba, vigelegele kwa Yesu. Sema amen. Uliza jirani yako, wewe ni mchawi?
Wewe ni mchawi.
Oh. Haleluya. Muulize umeokoka?
Nimeokoka.
Muulize na lugha yako.
Mwakore kori.
Halo.
Mama. Ona mama anakimbia. Kuna ndoto mama aliota usiku huyu. Hakuwa hazai vizuri. Kuna kitu kilikuwa kifanyika lakini amekimbia. Sijui watu wakoje. Ukipewa unabii na mtu wa Mungu, fuatilia anataka kusema nini. Hello? Niko ndani ya Yesu.
Ya Yesu.
Sema amen. Tila. Masaku. Hapa ni mji unaitwa Ngenia. Ngenia iko katika Laikipia County. We came today tufanye crusade hapa. Tulikuwa tunabeba vyombo na oxen cart ambao kwa Kiswahili ni mkokoteni wa ng'ombe. Ndio we are here na Operation Maliza Mchawi, bahati yako mali ilienda. Wewe ambao uliyezaliwa uko na bahati yako, my viewers all over the world. Wewe ambao uliyezaliwa ulizaliwa na bahati. Nani alichukua bahati yako akaenda nayo? Tuko na nao wiki hii. May God bless you. Tunaposoma kwenye kitabu cha Isaya 42 mstari wa 22, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Ni nani miongoni mwenu atakayetega sikio lake kuyasikia hayo, atakayesikiliza na kusikia kwa wakati ujao? Ni nani aliyemtoa Yakobo kwa hawa mateka, aliyemtia Israeli katika mikono ya wanyang'anyi? Si yeye Bwana, yeye tuliyemkosa, ambaye hawakutaka kwenda katika njia zake, wala hawakumtii sheria. Haleluya, sema amen. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Wiki hii Mungu amekuja kuondoa kwenye mateka. Hello? My father. 22 inasema lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kuna watu waliibiwa na wakawa wametekwa. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anaitwa Yakobo. Yakobo aliibiwa na nani alimwokoa? Aliyemwokoa ni Mungu wa mbinguni, baba yetu aliyeziumba mbingu na nchi. Na hapa kuna watu walioibiwa. Ngenia Market ilikuja ikaibiwa na mtu, na aliyeiba hii maeneo, Mungu wiki amekuja kurudisha ile bahati ilikuwa ya Ngenia ilikuwa ifanyike, na hata soko ikuwe kubwa. Mungu wiki amekuja atekue mateka walioibiwa nafsi zao. Kuna mtu anaota akiwa na, kuna mtu anaotaga na pesa, lakini akiamka asubuhi hana pesa. Mwingine alikuja akalala ndoto, alipokuwa amelala akaota akiwa na gari, alipoamka asubuhi hana hiyo gari. Bahati ya gari ilienda wapi? Ni nani alimuibia hiyo gari? Ni nani aliiba pesa zake? Ulikuja ukaanza kufanya business ya. Kuna mtu alifungua biashara hapa, hiyo biashara ni stagnant, haiendelei, bado imesimama. Unakujaga unafungua asubuhi na mapema, na miaka nenda rudi, ukiulizwa umefanya nini, hakuna kitu umefanyia. Kuna jini liko hapa ambalo linachukua pesa za watu. Nilikuwa ninahubiri mahali kunaitwa Isiolo. Wakati nilikuwa ninaendelea na kuhubiri, nikaanza kukamata wachawi na waganga na mapepo na majini ya kuchukua pesa kwa watu. Baadaye nikawa ninasema kwamba aliyelisha manyoka zianze kukufa baada ya nyingine, aliyeweka nyungu yake ndani ya duka lake, hiyo nyungu lipasuke pasuke. Nikaanza kuondoka nikiongembea, nilikuwa ninahubiri injili ya Yesu. Baadaye kijana mmoja alikuwa amelisha nyoka sita. Huyo kijana akaja na akaanza kupingirika akipiga kelele, kumbe nyoka mbili zimekufa. Baadaye mama yake akaenda, ile nyungu ilikuwa kwa duka lake, akachukua hiyo nyungu akakimbia, akaenda akaweka, akakimbia akaitoa pale, akaweka kule nyumbani mwake mfungoni mwa kitanda. Nisikilize kwa makini, my brother, my sister. Wewe ulienda kwa mganga, ulikuwa unatafuta mali, ulienda ukapewa majini, ulienda ukapewa vitu ufanya nazo kazi, umehangaisha watu maeneo haya. Wiki hii ni wiki yako ya kurudisha, na usiporudisha, ninaachilia nguvu za Bwana zikakumulike popote ulipo. In the mighty name of Jesus.
Umelisha majini, kazi yako ni kuua watu. Umeua watu wengi, umechukua nafsi za watu, biashara umeiba za watu. Mtu anaanzisha biashara na anaona kwamba anaendelea, na baada ya kuendelea anarudi na nyuma. Wewe mchawi, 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 wewe ambao umefunga mapepo, ulienda ukachukua ngoma ili wanasaidia mambo ya watu, ulienda ukaexchange nyota za watu, bahati ya mtu mwingine ukampea mwingine. Wiki hii Mungu amesimama na upanga, malaika wamesimama na upanga, watakufyeka fyeka, utajua kuna Jehova Mungu wa Prophet Dr. Tito Lemo, Mungu wa mtumishi Nabii Samuel Kakande Uganda, Mungu wa Daktari Tito Lemo, Mungu wa Elisha Masaku, Mungu wa Pastor Bishop Bruce Mwiru, Mungu wa Ezekiel Odero, ninakuita mkinisaidia kazi. Ile uchawi iko hapa ni mingi, watu wameibiwa, wamekuwa mateka. In the mighty name of Jesus. Ni nani aliyekuiba? Ni nani aliiba watoto wako? Ni nani aliiba mume wako? Wakati mlioana alikuwa ni mtu mzuri, baadaye akatupua maroho, mwingine akamwendea kwa mganga. Leo hii amekuwa mwanaume hoya. Wewe ambaye mlianza vizuri, baadaye akakudunga na kisu, baadaye akakuchoma na moto, anaanza madharau. Ni nani ameingilia ndoa yako? Ni nani aliiba ndoa yako? Ni nani aliyewateka mateka? Wiki hii Mungu anawaondoa kwenye mateka, mnaondolewa kwenye mateka, mnaondolewa kwenye mateka, mnaondolewa kwenye mateka. Ni nani aliyesema kwamba utaishi ukiwa masikini? Wiki hii Mungu anaachilia baraka, baraka zinaachiliwa kwa mtu. Ni nani ako tayari napokea baraka za Bwana? Ni nani ako tayari napokea baraka za Bwana? Mama ambayo yanajengwa, manyumba yataendelea kujengwa, hizi mambao mbao zinaenda kuondolewa baada moja hadi nyingine. Kuna moja nimeona imejengwa pale juu, mwenyewe naambiwa kwa jina la Yesu, kama namwogopa Bwana atamalizia vizuri. Na kuna mwingine alijenga yake pale pia, ninaona bado ijaingia customer, lakini wiki hii kuna mmoja ataingia katika jina la Yesu Kristo. Na hata hapa kwa maeneo Mungu ataenda kuinua watu, mtaenda kuinuliwa kwa jina la Yesu. Aliyewateka mateka, Mungu anawaondoa kwenye mateka. Musa aliwabeba watoto wa Israeli akawaongoza kwenda Kanaani. Mungu amenileta kama Musa, Mungu amenileta kama Musa ni kuondoa kwenye mateka. Mtoto wako alianza kunywa pombe, mzee wako bado analewa, ujui mambo yanakwenda namna gani. Kuna bahati iliibiwa, kuna bahati iliibiwa. Ni nani aliiba bahati yako? Mtu aliiba bahati ya Esau, Yakobo bahati ikaibiwa. Bahati zinaibiwa. Mtu anaenda kwa mganga wa kienyeji, anaenda anakalia kwenye kiti, anasema nahitaji bahati ya hii mtu, nyota yake ndio inaitwa bahati, inachukuliwa, inaexchangiwa. Kuna watu wamekufa, hawapasi kuwa wamekufa, wengine wako uhai, waliibiwa nafsi zao. Ni nani aliiba your family? Watu wamekufa ovyo ovyo, kwani nyumbani ni makaburi. Hakuntazika mwingine, hamtazika mwingine, hamtazika mwingine, hamtazika mwingine, hamtazika mwingine, kwa jina la Yesu Kristo. Inua mikono juu, sema asante Yesu. Piga vigelegele kwa Yesu Kristo, ongeza vigelegele, wewe ni mshindi. Sema nitashinda kwa jina la Yesu. Ongeza vigelegele, sema nitashinda, sema nitashinda, nitashinda. Ni nani alichukua mtoto wako akamumalizia? Ni nani alienda kwa mganga Aka exchange your life. Ni watu wangapi wameenda kwa waganga? Nilikuwa ninahubiri maeneo fulani, ilikuwa ni pale Isiolo. Nilipokuwa naendelea na kuhubiri, nikasema ulienda kwa mganga, kwa mchawi, na ukapewa stakabadhi kufanya nazo kazi, na baadaye zimekugeuka. Nikawaambia wewe ambao ulienda kwa mganga, niletee hizo vitu, manake mambo itaenda kuharibika nikiondoka. Niliendelea na kuhubiri, wengine wakagairi, wengine wakasema huyu ni Mkamba anaongea tu hivyo hakuna kitu. Baadaye nikatoa namba ya simu. Nilipotoa namba ya simu ilikuwa ni saa 4 ya usiku. Mama akanipigia simu akaniambia, mtumishi wa Bwana, nilienda Tanga, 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 Tanga. Nilipoenda Tanga nikamwona mganga mmoja na akanipea vitu vya saluna. Nimekuwa na wateja wengi, lakini usiku nikilala, ule mganga ananilalisha, ananitoa nguo zote mpaka ananinyonya matiti yangu. Nikiamka asubuhi nimenyesha. Pasta, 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 mtumishi wa Bwana, ni mimi ulikuwa unanizungumzia. Nikamuuliza vitu ulipewa ziko wapi? Akaniambia, pasta, mimi siwezi kuzibeba, kujia kwangu nyumbani. Nikaenda kwake kwa nyumba, alikuwa mahali alichimbia, nikazichomoa, nikachukua, nikachoma. Na baadaye akaniambia, mtumishi, nilipea mganga 47,000 na mimi niko tayari kutoa elfu kama 50 na kwenda juu. Nikamwambia fanya haraka, nikamalizana naye. Hivi tunaongea sasa hivi yuko Dubai anafanya kazi mzuri na Yesu amemuinua na mambo inakaa mzuri. Ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu. Wewe ambaye ulienda kwa mganga uliibiwa, watu wanaenda kwa waganga wakifikiri kuna ndio watasaidika. Wengine wamejaribu kutoa wazazi wao kafara. Wewe ambao ulikuwa utolewa kafara, watakuangalia kwa kioo, hawatakuona. Watakuangalia kwa kioo, badala ukuja na uso wataona mgongo wako. Badala wa kukata shingo, watainua mikono ikamatwa na malaika. Watainua mikono wakiwa wameshika upanga, watainua kisu kutoa uhai. Wakati wanainua mikono juu wakukata shingo ukufe, malaika wa Bwana akamate ile kisu, hautakufa kwa jina la Yesu. Ongeza makofi vigelegele kwa Yesu. Inua mkono, sema kwa jina la Yesu, sitakufa, nitaishi, nitangaze matendo makubwa ya Mungu Baba. Ule brother amesimama pale, Mungu ananiambia yule, uko shuleni wewe unasoma ama unafanya kazi? Wewe umeshika namna hii, wewe tu ni mwalimu ule. My brother, God is taking you far. God is taking you far. Kama dokumenti zako za shule I don't know ziko wapi, lakini ukibahatika kupata moja niletee ukapata promotion kwa jina la Yesu. I don't know you, lakini waliokukalia usiende mbali, hata mahali unafanya kazi, God is going to promote you in Jesus name. We are working for God who works miracles. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Na kama ni mgonjwa wiki hii, jiandae kupona kwa jina la Yesu. Uko na diabetes, diabetes itakuachia, upone kwa jina la Yesu. Kama unatembea na crutches, utaachilia crutches, Yesu akusimamishe utembee. Wewe ambao uko ndani ya wheelchair ya imani, utaondoka kwa wheelchair usimame na utembee. Aliyekuweka ndani ya wheelchair akalie wheelchair akae hapo. Aliyekuweka kwenye ma crutches hizo unatembea nazo kwa crutches, tumgeuzia yeye, ako na hizo crutches yeye mwenyewe aliyekupa na isipote na asipate. Na kama unajua kuna mtu mgonjwa kwa hospitali, mpigie simu sasa nimwambie atoka kwa hospitali apone. Mama, wiki sasa hii unaenda kupona wewe. Unaenda kupona sasa hii.
Yesu anakuponya leo saa hii. Ukitaka wakati utakuwa mkubwa unataka kuwa nini?
Pastor.
Unataka kuwa pastor? Eh? Sema haleluya.
Haleluya.
Leo nimewaletea habari njema
Leo nimewaletea habari ya Yesu Kristo.
ya Yesu Kristo. Leta nikupee mafuta ya pastor. Ukuwe mzima in Jesus name. Wachawi na waganga wasikuone na ukuwe mzima in the name of Jesus. Na kutakasa na damu ya Yesu Kristo na upako wa Roho Mtakatifu, na the spirit of the Holy Spirit in the mighty name of Jesus. Na kukumbatia kama nabii wa Bwana in the name of Jesus. Huyo anaitwa jina gani? Ya kizungu? Samuel. Nabii Samueli nimemkumbatia leo kwa jina la Yesu. Ninaachilia upako ndani ya maisha yake akiwa shuleni na asome mpaka university. Wazazi wake wasikose karo ya shule mpaka university in the mighty name of Jesus. Sema amen.
Amen.
Dadi yako wapi? Oh my God. Utasoma, utafika mbali. Mungu atakufikisha mbali. Mungu atakufikisha mbali. Mama yako hatakosa pesa, hamtawahi kosa chakula, hamtawahi kosa pesa. Mama njoo. Namba mikono yako. Inafungua mikono yako usiwahi kosa pesa na kibali cha Mungu kwa jina la Yesu. Unajua mtu anaweza sema pasta amebeba uchawi, hata mimi. Hey, ule pastor venye alikuwa anapulizia watu kala kama maji. Hey, hiyo ni uchawi hiyo. Si ni mimi ndio nianguka ama anasema itanifika. Hello? Ulifanya nini huku? Eh? Hebu njoo. Nini hizi? Ha?
Nilichomeka.
Njema kama nini? Ha?
Sauti nilikuwa mtoto.
Na kuondolea maroho ya kuchomeka kwa jina la Yesu. Kwa mzima wa afya in the name of Jesus Christ. Na upone kwa jina la Yesu. Pona kwa jina la Yesu. Uko class? Uko grade?
5.
Unakuja namba ngapi? Unakuja namba ngapi? Unakuja namba ngapi? Ha?
Kati ya 3.
Out of? Kuanzia leo nakutoa huko 20 na kuleta number 1. Jesus name. Sema amen. Leta mikono. Ni gani unaandikaga nao kalamu? Leta kidole ile unashikaga nao kalamu ni gani? Kuanzia leo hii vidole vyako zisiwe tetemeka zikiandika kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema I'm a winner in Jesus name.
Win in Jesus name.
Sema nitashinda.
Nitashinda.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Nitasoma katika jina.
Amen. Mama njoo. Kuja. Yeah. Naomba upeane mtoto. Toa kofia. La kata la boziliba. Kila magonjwa come out. Achilia, ondoka. Chukua virago vyako. Come out, ondoka. Wewe magonjwa, come out, ondoka. Come out, ondoka. Mwachilie, achilia, achilia maisha yake. Come out, ondoka. Utamwachilia leo. Utamwachilia. Break down your kingdom. Out in the name of Jesus Christ. Every power and every spirit. Mwachilieni magonjwa. Roho ya magonjwa ondoka. Roho ya magonjwa, chukua virago vyako. Chukua virago vyako. Chukua virago vyako, ondoka. Mwachilie mwanamke. Mwachilie mwanamke. Mwachilie mwanamke. Mwachilie mwanamke, achilia mwanamke. Nimekushika mateka, nimekushika mateka. Ondoka, mwachilie. Bound on every kingdom. Nimekushika, mwachilie sasa. Mwachilie sasa. Kila magonjwa, kila magonjwa ondoka. Ondoka. Chukua virago vyako. Chukua virago vyako uende. Chukua virago vyako. Tena kabisa. Tena kabisa. Chukua mali mlimweka. Ninakuondoa kwenye kaburi. Ninakuondoa kwenye kaburi. Na nakuondoa kwenye kaburi. Huyu aliwekwa ndani ya kaburi. Kwao ni wapi?
Mnaogopa kuongea ama mnaogopa kuanguka? Shindwa. Ana watoto wangapi? Tena mtu mmoja microphone. Wewe siwashe microphone. Nungu kuna na kiatu.
Watatu.
Huyu ni nani huyu? Hebu mpatie huyu mwana. Njoo mama. Mama njoo. Simamia tu hapa. Hapa tu, hapa usiende mbali. Usiniogope. Shh. Simama hapa. Ni mama. Shika mimi. Amekuwa hivi miaka ngapi?
Alianza tangu baba yake akiwa uhai.
Aha.
Akagonjeka, tukauza hadi shamba.
Aha. Ngoja.
Tukauza shamba ili tumpeleke hospitali apelekwe operation.
Mfanyie nini? Aha.
Akafanyiwa operation akaambiwa ni brain tumor.
Aha.
Kukakaa tena tukauza ingine.
Aha.
Ikafika mahali tukatoka hadi nyumbani tukaenda kukomboa.
Sasa mnakomboa. Hamna mali mnaweza jenga. Lima lobo zilibu yande libo yiliba. La kata labo ziliba. Thank you Jesus. Lima silibu yandalaba. Thank you Jesus. Lipa labo ziliba. Usichukue microphone. Mko wangapi kwenu?
Watatu.
Ah?
Watatu.
Mwingine yuko wapi?
Ako kwake. Alinunua shamba kwake.
Hiyo maisha ya kung'ang'ana mnaondoka leo kwa jina la Yesu. Kila mtu inua mikono yako. Leta mikono. Leta mic. Inua mikono. Thank you Jesus. Sema Bwana Yesu, nakuja kwako. Natubu dhambi na makosa. Yesu nisamehe.
Yesu nisamehe.
Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti.
Futa jina langu kitabu za
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele.
jina kitabu leo
Leo hii ninakataa shetani na kazi zake zote.
nimekataa kazi naokoka.
Ninaokoka na kuamini. Ondoka! Toka! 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 Ondoka! Chukua virago vyako. Chukua virago. Chukua virago vyako. Chukua virago. Chukua virago. Toka, ondoka. Chukua virago vyako. Ondoka. Nimekushika hapa, toka. Magonjwa chukua. Enda, enda kuzimu. Magonjwa enda kuzimu. Mama, shika hiyo miguu vizuri. Magonjwa enda kuzimu. Mama, kamata miguu vizuri. Hiyo miguu enda. Chukua virago. Enda kuzimu magonjwa. Wewe magonjwa kuanzia leo. Ondoka. Enda kuzimu. Enda kuzimu magonjwa. Enda kuzimu. Magonjwa. Chukua virago vyako kuanzia leo. Enda kuzimu. Ama rudia mwenyewe. Wameuza kila kitu. Wamebaki hawana. Kuanzia leo. Back to the sender. 1, 2, 3. Mama simama. Lipa labo ziliba. Leo unaenda kwa ugonjwa wako umepona. Yesu amekuponya magonjwa yako yote. Leo Yesu amekuponya. Leo Yesu amekuponya. Leo Yesu amekuponya. Leo Yesu anakuponya. Anawarejeshea mashamba yenu. Mnarejeshea mashamba mliouza yanaenda kurejea tena kwa jina la Yesu. Mara yanarejea kwa jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Kilichoibiwa na nzige na madumadu kikarejea in the name of Jesus. Likatalabozili. Leta mkono. Shika mama mkono. Shika mama mkono. Mnarejeshewa yote mliokwenda. Mnarejeshewa kwa jina la Yesu. It is going to come back in the mighty name of Jesus. Yale mashamba mliuza. Oh.
Lakini mwili nimechoka, ndani ya mwili nimeumia, lakini moyo nimechoka. Mazuri niko hapa, ndakuthaitha ndũkanandige, ngoro yakwa Mwathani, ndakuthaitha ndũkanandige, ngoro yakwa Mwathani, ndakuthaitha ndũkanandige, ngoro yakwa Mwathani, ndakuthaitha ndũkanandige, na ciana ciakwa Mwathani, ndakuthaitha ndũkanandige, ngoro yakwa Mwathani, ndakuthaitha ndũkanandige. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama, hakuna baba na mama aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine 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 aliye kama wewe.
Yes. Oh. Yes, Jesus. Yes, Rabbi. Yes. Hallelujah. Yes. Asante Rabbi. Yes. Kuruka Baba. Yes.
Hata nikilala itabaki nilisema, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe wa Eliya, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine.
Thank you, Rabbi. Uinuliwe Baba. Utukuzwe.
Naachilia nguvu za Bwana, ninaachilia the Holy Ghost in the mighty name of Jesus.
Yes. Hallelujah. Thank you, Jesus.
Kila nguvu ya giza come out.
Yes. Yes.
Kila every power from the witchcraft out in the name of Jesus Christ.
Yes, Rabbi. Yes, Rabbi.
Ninapiga kila nguvu za kishetani, ninapiga kila ngome za giza zikaachilia mtu.
Itweke. Yes. Yes, dear.
Ni nani aliyekamatwa?
Yes.
Ni nani vitu vyake viliibiwa?
Yes.
Out in the name of Jesus Christ. Ninapiga na radi ya moto ya damu ya Yesu Kristo.
Yes.
Ninapiga na radi ya moto ya damu ya Yesu Kristo.
Yes.
Ninapiga na radi ya moto ya damu ya Yesu Kristo.
Yes.
Ninaachilia nguvu za Bwana.
Achilia.
Ninaachilia nguvu za Bwana in the mighty name of Jesus.
Achilia. In the name of Jesus.
Inachoma kazi za shetani.
Yes. Thank you, Jesus.
Inua mikono juu kila mmoja.
Thank you, Baba.
Naomba waende kumwita Mungu.
Oh.
Mshukuru Mungu kwa wakati kama huu.
Hallelujah.
Mwambie Bwana Yesu hautaendelea kuibiwa.
Tunakushukuru siku ya leo.
Mwambie Bwana Yesu hautaibiwa.
Tunakuinua siku ya leo, Daddy.
Aliyekuiba, aliyeiba vitu vyako virejeshwe.
Asante Baba Yesu.
Mwambie Yesu hautaendelea na kuibiwa.
Kuja mahali hapa siku ya leo, Daddy.
Hautaibiwa tena. Simama na miguu yako.
Hapa siku ya leo.
Oh my Father, my God.
Sifa na shukrani zikurudia, Daddy.
Yote aliyeibiwa vitu vyako kwa jina la Yesu zikaachiliwe rikanara la katarabozeterebozila limasakatarababa.
Tumelia ya kutosha, Baba. Ni asante Leo. Ni asante Mesia.
We thank you, Father.
Tumelia ya kutosha.
We glorify your name.
Tumelia ya kutosha, Baba.
Karibieni hapo karibu, nataka nimalizie.
Ni asante Baba yangu.
Karibieni hapo karibu.
Ni asante.
Karibieni hapo karibu, kila mmoja hata wenye wako kule mbali, ambao wako nyuma yangu, wako kule chini, wako kule juu, naomba msimameni tu hapo.
Yes. Yes. Thank you, Jesus. Yes.
Likatarabozili. Sogea hapo, sogea hapo. Inua tu mikono yako.
Oh,
Naomba mkaribie wana wanaume, Mungu awabariki sana.
thank you, Jesus.
Inua tu mikono ukikaribia.
Thank you, Messiah.
Mwambie karibia hapa, usikae mbali. Mungu anakupenda ukiwa hivyo.
Thank you.
Hivi ni mimi nakupenda ukiwa hivyo.
Thank you, Father.
Yesu anakupenda. Inua tu mikono yako.
Uinuliwe na utukuzwe.
Nani ambaye ni mgonjwa? Nani ambaye akilala usiku anaota ndoto mbaya? Nani ako na deni? Nani alichukua loni na hajalipa?
Yes.
Nani anaona maisha yake ni magumu? Yesu amekuja wiki hii amalizane na hiyo deni lako.
Yes. Thank you.
Yesu amekuja kuponya. Yesu amekuja kubadilisha maisha ya familia yenu.
Thank you.
Hata kama mtu wenu hayuko, hata kama wengine hawako hapa, wewe ambao uko hapo Amewakilisha maeneo haya. Hata ingekuwa ni mtu mmoja amekuja, angekuwa amewakilisha maeneo haya. Inua mikono, nataka tumwite Bwana. My sister, God loves you. Oh, la makatala.
Oh, Riba. Thank you, Jesus. Thank you, Lord.
Leo unaondoka mahali unaishi, mahali walikuweka unaondoka hapo.
Thank you, Baba. Yes.
Inua tu mikono, my mother, mama yangu mzazi.
Yes.
Venye mlizaliwa sivyo leo mambo yalivyo. Mambo yaligeuka. Lakini Mungu anaenda kubadilisha mambo yenu. Familia zenu zinaanza kubadilika. Waliona kwamba hamwezi endesha magari, mtaenda kununua magari, mtaiendesha nyinyi wenyewe. Waliowaita masikini, Mungu amekuja kuambia nyinyi ni matajiri kwa jina la Yesu. Aliyesema mtakuwa mnatembea na magonjwa, kuanzia leo hakuna magonjwa tena. Yesu anaondoa magonjwa, Mungu anaondoa magonjwa, mambo yanafutika. Waliona kwamba haufai, Mungu anakuona unafaa.
In the name of Jesus.
Inua tu mikono yako,
Oh.
funga macho yako tu, nataka tumuite Bwana Mungu.
Yes, Jesus. Hallelujah.
Thank you Father.
Yes, Lord.
Kila mmoja aende mbele za Bwana, hata kama hujui kuomba, sema tu asante Yesu.
Yes, asante.
Oh my Father.
Uinuliwe na Yes, Baba.
Yesu, ninakuita hapa. Ninakuita Yesu kuonekane.
Yes.
Ninakuita Yesu kuonekane hapa. Naomba muite Mungu, mwambie Bwana jambo kuhusu ya familia yenu. Mwambie Mungu kuhusu maeneo haya. Mwambie kuhusu Mungu mambo ile kazi unafanya.
Tuuze dadi. Tuuze kwa ibada ya leo.
Mwambie Mungu kitu ambacho ni your life.
Tuonekanie siku ya leo Baba.
Mwambie Mungu kitu in your family.
Guza nafsi zetu Daddy.
Rakatalabozendele baba.
Guza nafsi zetu Baba yangu.
Ninaachilia nguvu za Bwana zifanye kazi.
Yes, Jesus.
Rakatalabozendele baba. Yesu, ninakuita maeneo haya.
Oh, ikamate watu wako Baba.
Damu ya Yesu na ikatawale Mungu. Ninaita wazee wa kwa hii crusade.
Yes.
Ninaita wazee kwa hii crusade Bwana.
Yes, Daddy.
My Father, ukaponya watu.
Yes.
Ninaachilia uponyaji kwa watu.
Asilia.
Aliye ni mgonjwa, pokea uponyaji Bwana kwa jina la Yesu.
Yes. Yes. Yes.
Bwana kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Wewe ambaye ni mgonjwa, Bwana kwa jina la Yesu, wacha kunipima, usinipime.
Oh. Hapana Baba. Thank you, Jesus.
Wewe ambaye ni mgonjwa, na mikono yako, na kama kuna mtu wa kwenu nyumbani ambaye ni mgonjwa, pokea uponyaji Bwana kwa jina la Yesu.
Yes. Yes, Daddy. Amina. Yes.
Bwana kwa jina la Yesu.
Yes, Jesus.
Bwana kwa jina la Yesu.
Yes.
Unadaiwa loni, kuna pesa unadaiwa mahali, kuna kitu unadaiwa, pokea pesa ukalipa kwa jina la Yesu.
Yes. Turejeshewe. Turejeshewe. Turejeshewe Baba.
In the mighty name of Jesus. Rejeshewa kilichoibiwa.
Turejeshewe Daddy.
Rejeshewa kilichoibiwa.
Turejeshewe Baba.
Rejeshewa kilichoibiwa. Uko na mtoto ambaye si mzuri, uko na watoto ambao si wazuri, warejeshewe.
Turejeshewe Daddy. Yes. Yes, Daddy.
I speak restoration in the mighty name of Jesus.
Warejeshewe. Yes, Daddy. Yes, Baba.
Restoration in the name of Jesus.
In the name of
Inua tu mikono, endelea tu na kumwomba Bwana. Kuna nguvu za Bwana zinatembea. Kuna mtu anapokea uponyaji.
Warejeshewe Daddy.
Kuna mtu anafunguliwa mahali.
Warejeshewe Baba. Warejeshewe Daddy.
Kuna mtu anafunguliwa.
Warejeshewe Baba.
Kuna mtu anafunguliwa nyota yake. Kuna mtu anafunguliwa ratiba za mambo yake.
Warejeshewe Daddy. Neema yako ishuke.
Kuna mtu anafunguliwa.
Neema yako ishuke.
Ni nani aliibiwa anafunguliwa?
Yes.
Ni nani vitu vyake vilienda?
Yes.
Ora
Hallelujah.
ripakalabozetelebozila.
Wagusa wote.
Bwana fungua mambo ya watu.
Waguswe.
Ni bahati gani ya mtu ilienda?
Yes.
Inua tu mikono mbele za Bwana.
Yes, Daddy.
Inua mikono mbele za Bwana.
Yes.
Mambo yanabadilika, inua tu mikono. Nguvu za Bwana zinapita hapo.
Ibadilike Baba. Ipite Daddy.
Nguvu za Bwana zinapita hapo.
Ipite Baba.
Nguvu za Bwana zinapita hapo.
Ipite Baba.
Ninaachilia nguvu za Mungu.
Ipite Daddy.
Kuanzia leo, never back the same again.
Ipite Baba.
Usibaki the same again.
Ipite Daddy.
Usibaki the same again.
Ipite Baba.
Ninaachilia nguvu za Bwana mama.
Yes.
Hautalia miaka nyingi.
Yes, Daddy.
Hautalia miaka nyingi.
Power. Yes. Yes. Yes, Daddy.
Kuna waka ndio hiyo.
Yes.
Shika hiyo, shika hiyo.
Yes.
Achilia, kamata hiyo.
Yes, Baba.
In the name of Jesus.
Yes.
Kipawa cha maombi kilienda kiongezeke.
Yes.
Kipawa cha maombi.
Yes.
In the mighty name of Jesus.
In the name of Jesus.
Ninaachilia nguvu za Bwana ndani ya mtoto wako, ndani ya tumbo.
Yes. Yes, Baba.
Ninaachilia nguvu za Bwana.
Yes.
Utaenda kumzaa vizuri.
Thank you, Jesus.
In the mighty name of Jesus.
Thank you, Father.
No operation, no operation.
Thank you, Jesus.
No operation in the name of Jesus.
Thank you, Lord.
My brother, you're going to go far.
Yes.
Pokea nguvu mpya. Pokea nguvu mpya in the name of Jesus.
Hallelujah. Hallelujah.
Pokea nguvu mpya in the name of Jesus.
Hallelujah. Yes.
Be free in the name of Jesus.
Thank you, Jesus.
Rakatala, inua tu mikono yako.
Oh, thank you.
Kuna nguvu za Mungu zinapitia. Rakatala mama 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 mama.
Yes.
Nguvu ya Mungu inapita kwako mama.
Yes.
Pokea nguvu mpya.
Yes.
Pokea mali iliyoenda.
Yes.
Kuna mali ilipotea imerudi.
Yes.
Oh, Come out.
Hey.
In the mighty name of Jesus.
Yes.
Naachilia nguvu mpya.
Thank you, Jesus.
Naachilia nguvu mpya mama.
Thank you, Father.
Naachilia nguvu mpya.
Yes.
Kipawa ya maombezi ilienda.
Hey.
Ninaiamsha.
Hallelujah.
Ninaiamsha kipawa yako ya kuomba.
Yes, Jesus.
Nguvu ya maombi ilienda.
Power.
Ninaiamsha sasa.
Power.
Ninaiamsha nguvu ya maombi ilienda.
Power. Yes.
Ninarejesha.
Thank you, Jesus.
Hora katalabozili baba.
Oh, Rabbi. Oh, yes.
Achilia, achilia. La katalaboziti.
Thank you, Jesus.
Lima laboziti.
Oh,
Lekatili, inua mikono kila moja.
yes.
Inua mkono, inua mikono.
Yes, Baba.
Inua mkono, inua mikono.
Thank you, Jesus.
Nguvu za Mungu zinafikia mtu.
Yes.
Kuna mtu anafikiwa na Jehova.
Hallelujah.
Ondoka, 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 achilia mama.
Yes.
Achilia kabisa.
Yes.
Achilia kazi yako inuke.
Thank you.
Waliokupiga, inuka.
Yes.
Pokea, chukua, chukua ndio.
Hallelujah.
Rakatarara.
Yes.
Magonjwa kwako yondoke.
Oh, Rabbi.
Ondoka magonjwa.
Yes.
Toka. Magonjwa ondoka.
Thank you, Jesus.
Magonjwa ondoka.
Thank you, Father.
Chukua virago vyako ondoka.
Thank you, Jesus. Oh, thank you, Lord.
Nafungua nyota yako.
Hey.
Nafungua nyota yako my daughter.
Thank you, Jesus.
Mwanangu nakufungulia nyota yako.
Yes.
Mwanangu nakufungulia nyota yako.
Yes.
Nafungulia nyota.
Hallelujah.
Hautaendelea na kuhangaika.
Yes.
Hautahangaika tena.
Yes.
Hautahangaika.
Thank you, Father.
Familia yenu haitahangaika.
Thank you, Jesus.
Familia yenu haitahangaika.
Yes, Daddy.
Wamehangaika ya kutosha.
Yes, Daddy.
Wamehangaika ya kutosha.
Yes, Baba.
Hamutaendelea na kuhangaika.
Thank you.
Ra ta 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 ta.
Oh, Rabbi.
Ah!
Yes, Daddy.
Mwisho sana.
Thank you, Jesus. Thank you, Father. Thank you, glory.
Nabadilisha historia ya kwenu.
Thank you, Jesus.
Ile giza inaonekana kwenu, naleta mwangaza.
Thank you, Father. Yes, Daddy.
Naleta mwangaza kwako mama.
Thank you, Father.
Hautaendelea na kuhangaika.
Yes.
Hautafinyika.
Yes, Baba.
Oh my Father.
Thank you, glory.
Kuja mama.
Thank you, Jesus. Uinuliwe na utukuzwe. Thank you, glory. Thank you. Yes.
Moyo wangu, moyo wangu, sifa zote mupe Bwana.
Mpe Bwana
Moyo wangu, moyo wangu, sifa zote mpe Bwana.
sifa zote, mpe Bwana
Moyo wangu, moyo wangu, sifa zote mpe Bwana.
mpe Bwana moyo
Wangu, moyo wangu,
sifa zote mpe Bwana.
Nani alikuwa tajiri kwenu? Punguza hiyo volume hapo. Eh?
My uncle.
What happened?
Hmm?
Kuliendaje?
Kukasemekana kuna mtu alimwambia amuuzie shamba na ilikuwa amejenga nyumba kubwa sana.
Eh. Eh.
Sasa mwishowe akaanza kupigwa na mawe, hatujui ilitoka wapi, mwishowe akafilisika na amekufa.
Uh-huh. Amezikwa wapi?
Alinunua shamba kwingine wakati alipigwa na mawe hapo, hatujui ni nini ilikuwa inampiga.
Ana watoto?
Alinunua wawili. Alikuwa tajiri na hakuwa na watoto, lakini akanunua wawili, kijana na msichana.
Unanijua?
Hapana, hapana.
Si niona mali. Nimeona utajiri mkubwa.
Amen.
Ni mtu tu alimuua. Hiyo utajiri unaenda kurudi.
Amen.
Na wewe pesa yako zilienda wapi?
Sijui.
Ha?
Sijui.
Na ulikuwa umeng'ara vizuri. Ulikuwa unaendelea wewe.
Kweli.
Eh?
Ni kweli.
Watoto uko na wangapi?
Kana wawili.
Kijana au msichana?
Wasichana.
Wako wapi?
Wako pale pale.
Waambie wakuje mbio kama wanataka maisha mazuri. Naomba mkuje pande hii huku. Wakuje hapa wote wawili. Wakimbie wote kwa haraka sana. Wote la mashallah. Mama. Mama huyu. Mama, njoo nisalimie. Uka. Mtoto wako wa kwanza yuko wapi? Eh? Anafanya kazi gani? Cyber. Eh? Kuna cyber crime. Anakuja kupatikana nayo. Cyber crime. Wakati umesimama pale, naona kitu kimeandikwa kwa juu ya hapa juu international. So your son alikuwa anaenda kupatikana na cyber crime.
Lakini venye umetoka pale ukanitii tu venye nimekuita, nimemuondolea hiyo kwa jina la Yesu. Hatapatikana nao tena. Na atakuwa tajiri sana. Nani kwenye anakunywa sana? Kuja nimeona mtu anakunywa sana kwenu. Heku. Nenda kamsalete mkono wako wa kuume. Unasalimiana na utaisha kabisa. Natangaza wokovu kwa maisha yake. Come out. Ondoka. Toka. Piga, piga. Toka kabisa. Vunja mizimu. Ondoka kabisa. Vunja kabisa. Kamata hiyo. Achilia maisha yake. Achilia maisha yake. Ondoka. Nimekushika mateka. Achilia maisha ya familia hii. Achilia kijana wao. Achilia brother wao. Brother wao na aachiliwe. Moja.
Fire!
Achilia. Ondoka. Chukua virago vyako. Chukua virago vyako, achilia. Achilia. Achilia hata nyota. In the name of Jesus, I speak healing. Chukua virago vyako. Enda kuzimu. Enda kuzimu. Enda kuzimu. Enda kuzimu. Chukua virago. Enda kuzimu. Enda kuzimu. Enda kuzimu. Roho ya pombe. Roho ya pombe. Roho ya pombe. Chukua virago. Bake. Bake. Ukoro. Bake. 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 Toka.
Hapo kwa mdomo kwa pasi.
Roho ya pombe. Roho ya pombe. Roho ya pombe. Chukua virago, roho ya pombe. Toka. Sigara. Roho ya kuvuta sigara. Chukua virago vyako. Roho ya sigara. Nimekushika mateka. Roho ya sigara. Wewe mwingine kushika mkono. Shika mkono nitoe maroho ziko hapo. Chukua virago vyako. Kaa vizuri. Roho ya sigara. Roho ya pombe nyumbani. Tumbako. Sigara. Chukua virago enda. Toka kabisa. Enda kuzimu. Enda kuzimu. Enda kuzimu. 1, 2, 3. Inua tu mikono yako. Inua tu mikono mama. Uko juu hivi. Ninakuondolea kiu ya pombe from leo. Aliyeweka hiyo kiu ya pombe ndani ya maisha yako, ile machozi leo umelia hautalia tena. Narejesha furaha kwa maisha yako. Narejesha furaha kwako. Narejesha maisha mazuri kwako. Hautalia tena kwa jina la Yesu. Anakurejeshea furaha in the name of Jesus. Unaweza kuwa labda unakunywa lakini hujui ni kwa nini unakunywa. Unaona maisha imekuwa imeharibika. Hujui utaendaje, maisha hujui itakuwa namna gani. Leo mahali walikuweka ninakuja kukutoa hapo. Yesu anakutoa hapo. Hapo walikuweka unaondoka. Toka hapo walikuweka in the name of Jesus. Hiyo maisha umekuwa, hiyo kukwama kwa maisha umekuwa nayo. Hiyo kilio umelia. Leo Yesu anakuondoa hapo. Unaondoka hapo, kilio kimefika mwisho. Kilio kikafika mwisho. Aliiba nyota yako leo ninairejesha. Narejesha bahati yako tena. Narejesha kilichoibiwa. Leo hii watu wakikuona wako nyumbani wanauliza ni nini mtoto wetu alifanyaga? Mbona anakunywa pombe hatujui kuliendaje? Leo unaondoka kwa hiyo maisha ya kung'ang'ana. Unaondoka kwa hiyo maisha mabaya. Leo Yesu anafuta machozi yako na kurejeshia your life back in the name of Jesus. Hora katalabozilida. Maisha yako inarejea tena. Narejesha maisha yako tena. Narejesha utajiri. Wewe ni mwanamke tajiri sugu. Wewe ni tajiri mkubwa. Wewe ni tajiri unahangaikia hapa. Oh, pokea utajiri. Pokea utajiri wako. Maisha yako mazuri sasa. You will never suffer again in the name of Jesus. Watu wenu they will never suffer in the mighty name of Jesus. Sema kila mchawi anayetesa maisha yangu.
Kila mchawi anayetesa
Na kama uko hapo wewe ni mchawi, natuma moto huko. Fire! Inua mkono pande ile. Sema kwa jina la Yesu wachawi fire. Pande ile ya juu. Sema wachawi wako pande ile ya juu fire. Haya pande ya chini. Sema kila mmoja wao kwamba ni fire. Kama uko hapo umetumia mchawi fire na achomeke. Na hata kama uko hapa. Where is your parents? Umebaki wangapi? You only. Yeah. Mimi simjui.
I don't know him. Huh? I speak restoration in your life. Kizazi cha wazazi wako kitaendelea kupitia wewe kwa jina la Yesu. Generation yako itakuwa. Maybe kuna watu hawajaelewa, hawanijui, lakini wewe maybe Mungu alinileta sababu yako. Naweza kosa nisikuje kesho, lakini leo Mungu arejeshe your life back again in the name of Jesus. Mama huyo uka nimekuona uko ndani ya nyumba umekaa, uko unajiuliza maswali mengi. What happened? Uko unajiuliza, machozi ni ya siku moja umekaa, lakini wakati ulikuwa umesimama pale, nimeona malaika amekuja, ametoa huzuni wako. La makalabo ziliba lima zilibo yandeleba.
Yes.
My sister, what do you do? What do you do? Come. Where's your mama? Come with her. La kalebo shindeliba. Mama, huyo mtoto wako kuna nyota mzuri. Ana nyota mzuri sana. Lakini kuna mtu anamuonea kijicho.
Ushindwe. In Jesus' name.
Mala boshi. Wewe ambaye uliyefungua biashara hapa na iendeleagi, tunafungua anga ya hapa, mabiashara za hapa ziendelee kwa jina la Yesu. Simama tu hapa.
Toka hapo.
What happened? How many kids do you have? What are you doing here? No. Ile madhabahu ya kweli na kuwinda. Saa hii mali iko. Wewe madhabahu inakutoa kwa hiyo madhabahu ya kwenu. Toka. Ondoka kwa hiyo madhabahu yenu. Hiyo madhabahu ya kwenu, chukua virago ikuachilie. Ondoka. Roho ya talaka. Toka. Chukua virago. Come out. Out. Come out. Roho ya talaka out. Mwachilieni. Out in the name of Jesus Christ. Out. Come out. Achilia. Achilia. Roho ya talaka ondoka. Mko ndani ya kwa nyumbani. Roho ya talaka ondoka. Achilia. Roho ya talaka ondoka. Nimekuona. Nimekushika mataka. Ondoka. Achilia. Roho ya talaka ondoka. Shika mataka. Ondoka roho ya talaka. Shika ondoka. Achilia maisha yake. Out. Lete yeye hapa.
Ai.
Mama ngameta wangu. Ondoka. Achilia maisha yao. Achilia maisha yake. Hiyo nguvu za Mungu ndani yako. Inaachilia nguvu ya Mungu. Kipawa yako receive. Ongezeka uhubiri Injili. Ongezeka uhubiri. Ongezeka kuhubiri Injili. Ongezeka kuhubiri Injili. Ongezeka kuhubiri Injili. Ongezeka kuhubiri. Utahubiri Injili wewe. Utahubiri Injili. Utahubiri Injili. Utahubiri Injili. Ninaachilia nguvu mpya. Kipawa yako inuke. Kipawa yako ikainuke. Kipawa yako inuke. Kipawa yako, aliyeondoa kipawa yako, aliyechukua kipawa yako, narejesha tena, narejesha kipawa yako, narejesha kipawa, narejesha kipawa. Kujeni hapa. Come. Mama, unamjua? Kwenu ni wapi? Ngoja.
Ndio ngokolia hii, kuna ndoa wewe tena.
Koramiria.
Kwenu ni wapi?
Kindiriki.
Eh?
Hey.
Nani wako nyumbani sasa?
Taraini rabi. Taraini rabi.
Mahali kwenu mlikuwa mmejenga.
Taraini kindirira.
Laini ndio hiyo.
Taraini Taraini.
Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ninaachilia Roho wa Mungu aanze kufanya kazi. Rakata. Na yule ambaye aliyekuwa roho yake imeenda, kipawa chake kimeenda, aanze kupokea roho mpya sasa.
Hey.
Utanipeleka nyumbani.
Oh.
Nitalipa nauli, tutaenda.
Sikilisia. Ai.
Leo Mungu, uko na watoto? Ako wapi? Mzee ako wapi? Your husband. You don't know. Kwao ni wapi? Murang'a. Lakini leo Mungu amebadilisha anga yako. You'll never suffer again in the name of Jesus. Chenye utanifanyia tu ni kunitolea haka tu peke yake. Unaona haka? Utanipea hako. My sister njoo. Usiende, simama. Mama. Mama la kuu. Uko na watoto wangapi mama? Una watoto wangapi?
Watano.
Huyu ni wangapi?
Huyu ni wanne.
Simama niangalie. Ule mama yuko wapi? Mama, wanao wako wapi? Simama nao hapa. Ulimaliza university. What happened? Eh? Eh? Kijana umenisumbua sana. Yaani sana. Kwa unaingia ndege, unaenda za juu. Hai. Unataka kwenda wapi? Ukimaliza mambo. Ndio mikono yako. Hautasoma bure. Wazazi wako hawatakusomesha bure na hautakufa kwa jina la Yesu. Watoto wengine wakichoma shule, hautakuwa mmoja wanaochoma mashule. Wewe utakuwa mtoto mzuri kwa jina la Yesu. I restore your nyota. I restore your star back in the mighty name of Jesus. Na utasoma na utafaulu kwa jina la Yesu. Nishikie mic. Kuna mheshimiwa utakuja kushikia microphone hivyo na maisha yako itachenjia kutoka hapo. Toka! Acheni! Toka! Toka! Toka, mwachilieni. Achilieni familia. Achilieni familia. Toka! Mwachilieni mama. Achilieni mama. Achilieni familia. Ondoka. Achilieni mwanao. Mwachilieni kabisa. Chukua, ondoka. Chukua virago vyako. Utamwachilia. Chukua virago vyako. Ondoka, leta microphone hapa. Ondoka. Mwachilie. Ondoka. Achilia kabisa. Ondoka. Loka. Ondoka. Achilia yeye. Achilia yeye. Chukua virago vyako. Nimekushika mateka. Nimekushika mateka. Wewe ondoka. Enda kuzimu. Enda kuzimu. Enda kuzimu. Enda kuzimu. Wale mlichukua nyota yake. Nirejesha. Chukua virago vyako. Enda kuzimu. Enda kuzimu sasa. Enda kuzimu. 1 2 3.
Amen.
Kizazi cha mama kifunguliwe sasa. Kizazi cha mama kifunguliwe kuanzia saa hii. Kifunguliwa. Achilieni watoto. Achilia watoto. Achilia watoto kabisa. Chukua virago, enda kuzimu. Enda piga kelele ukitoka. Piga kelele ukitoka. Piga kelele ukitoka. Enda kuzimu. Enda. Enda kabisa. Enda kuzimu, watoto waachiliwe. 1 2 3. Mrefu ni nani? Mrefu. Ah. Mrefu.
Mtoto.
Eh? Mrefu. Ndio nauliza. Usiinue kama unangoja msaada kutoka kwangu. Inua tu unatoka msaada kutoka kwa Mungu, sio kwangu. Inua Tu mikono yenu. Shikaneni mikono. Ninawaondoa kwa umaskini. Kuanzia leo, roho ya umaskini iwaachilie. Roho ya umaskini iwaachilie kwa jina la Yesu. Baba yenu mahali alipo naye akaachiliwe. In Jesus name. Ako wapi? Anafanya nini? What happened? Baba ya huyu ako wapi? Ah?
Tuliachana.
Baba mtoto wako ako wapi? Hey, yuko anakuja na mnaachana hivyo hivyo. Whatever happened to you has happened to your daughter. The same thing will happen to her. The same thing will happen to our. Roho ya talaka kwako na kwenu nyumbani ninaisimamisha sasa kwa jina la Yesu. My sister, what do you do? Unataka kufanya nini? Unataka kufanya nini? Na ako, umesema ako wapi baba yake? Yeah. Na oh, inshallah bayandele. From today hautalia tena mwanangu. Hautaendelea na kuhangaika. Mungu anarejeshe nyota zenu kwa jina la Yesu. How are you, my brother? Wewe uko na pikipiki? How are you, my sister? Hautaendelea na hii kazi kwa muda mrefu. Hicho ambacho kimekufunga kwa hiyo kazi saa hii ndio kinaenda sasa. Chukua virago, ondoka sasa. Wewe uliyemfunga kwa hiyo kazi sasa, ninaamrisha hicho ambacho kimekufunga kwa hiyo kazi uondoke sasa. Ondoka kwa hiyo kazi, inakuondoa kwa hiyo kazi, hicho ambacho kimekufungia hapo na sasa. I don't know you. La bo shalebo yandeleba. Likalebo yandelebo shalababa. Likatalabu ziliba yandeleba. Hicho ambacho kimeweka ndani ya kazi. Rakatalabu ziliba baba. Lima silibu yanda la la la. Likalebo zata la baba. Utasoma kwa jina la Yesu. Simamisha asianguke, simamisha asianguke. In the name of Jesus, utasoma kwa jina la Yesu. Utasoma kwa jina la Yesu. Sikilieni hapo. Na kuondoka kwa hiyo kazi na kupea kazi nyingine. Hizo madhabahu zinafanya usifanye kazi ya maana. Ondoka hapo kwa jina la Yesu. Rakatatatata.
Shida wanao kwa jina la Yesu, Mungu na akupe nguvu. Usizae kwa operation, ukajifungue vizuri in the name of Jesus. Utakao ambao umebeba ndani ya tumbo lako, wawe ni watu wakubwa zaidi katika taifa la Kenya, wa kutegemewa in this community na hata mataifa za nje, in the name of Jesus. Your husband, wherever he is, will never lack in the name of Jesus. I speak restoration in your life. Inaondolea roho ya madeni, finances. I speak financial breakthrough in Jesus' name. Inua mkono mmoja, sema kwa jina la Yesu, sitakufa, nitaishi, nitangaze matendo ya Mungu Baba. Ningoje hapo. Inua mikono yako, funga macho. Madevil worshiper, madevil worshiper. Kuna madevil worshiper hapa, nimewashika za mateka. Madevil worshiper nimewashika mateka. Mko ndani ya huyu, mlikuwa mnajua nitakuja. Mlijua nitakuja. Mlijua nitakuja. Madevil worshiper, msikie hilo. Mlijua nitakuja sasa. Wrong number. Wrong number kwa jina la Yesu. Nimewashika mateka. Nimewashika mateka. Na nashika mateka. Bow down your kingdom. Bow down your kingdom. Nimeachilia moto, inua mikono yako kila moja. Nikisema moja unasema fire. Moja. Mbili. Tatu. Nne. Tano. Sita kwa sauti. Saba. Choma moto. Choma moto. Moto moto. Anaungua moto. Madevil worship anachomeka. Lucifer anachomeka. Lucifer anaungua moto. Moto ndio hiyo. Moto ndio, kimbia huko. Kimbia wewe. Kimbizana na hiyo. Kimbizana. Madevil worshiper. Madevil worshiper. Mlikuwa mnajua nimewaacha. Unajua, Bwana Yesu asifiwe. Nimeona wakinipapasa hapa ati wanaona kama nimewasahau. Hey, Lucifer, nimewashika mateka. Ninaachilia moto. Moja. Moja. Mbele kwa sauti. Tatu. Nne. Tano. Sita. Saba kwa sauti. Choma moto, choma moto, choma moto. Fire is on you. Achilia moto, achilia moto. Chomeka sasa. Nimeshika mateka. Tapika, tapika yote, tapika yote waliokulisha, tapika yote waliokulisha, tapika yote kwa jina la Yesu, tapika yote kwa jina la Yesu. Tapika, toka kabisa, ondoa kabisa, tapika, toa yote waliolisha, yenye wamekulisha usiku ukilala, tapika, tapika kwa jina la Yesu, tapika hiyo, tapika, tapika hiyo walikulisha, tapika hiyo, tapika hiyo, ondoa, ondoa hiyo, tapika, toa kabisa, toka, toa kabisa, tapika, tapika, tapika hiyo, toka, tapika yote, toa kabisa, tapika, tapika ingine, tapika ingine, tapika ingine, sogea, sogea, ondoa zote, atapika zote, utatapika yote, tapika ingine, toa kabisa, tapika hiyo, tapika hiyo, tapika hiyo, nimekushika mateka, ondoka, tapika. Nyinyi ni kina nani? Shikani hapa, hii ni kali. Shika mkono, nishikie mkono. Angalia shikali yake hiyo. Hiyo ametapika, angalia. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Utaongea. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Mko ngapi? Mko ngapi? Mko ngapi? Utaongea. Ondoa kwa spika. Ondoa kwa spika. Ondoa kwa spika. Mko ngapi? Mko ngapi? Mko ngapi? Utajua nimewashika. Mko ngapi?
Ondoka. Nyie madevil worshiper. Mnakuja kufanya nini kwake? Mnakuja kufanya nini? Maendeleo. Asiendelee. Aendelee. Na ndoa. Nini ingine? Ameshinda nayo. Nini ingine? Mumeweka uchawi wapi? Mumeweka uchawi wapi? Uchawi wapi? Wapi? Wapi mumeweka uchawi wapi? Kwa nyumba, kwa nyumba. Haya. Hiyo uchawi mahali mliweka. Kama zingama na kuzimu. Sasa. Haya. Chukua enda kuzimu. Enda kuzimu. Enda kuzimu. Enda kuzimu. Enda kuzimu sasa. Enda kuzimu. Piga kelele ukienda. Piga kelele ukienda. Enda kuzimu. Enda kuzimu. Enda kuzimu. 1 2 3. Kuna kitu ametapika hapa. Hii ni ya kule baharini. Hii ni ya baharini. Hii ni ya baharini. Hii ni ya baharini. Na mikono yako. I speak healing. I speak healing. Sema Bwana Yesu, nakuja kwako.
Bwana Yesu, Nakuja kwako.
Natubu dhambi na makosa.
Natubu dhambi na makosa.
Futa jina langu kwa kitabu cha mauti.
Futa jina langu Kwa kitabu cha mauti.
Andika upya.
Andika upya jina langu kwenye kitabu Cha uzima wa milele.
jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. I speak healing in the body, in the spirit, in Jesus' name. Naomba usimame. Njoni pande hii tumalize mkutano. Na kujeni pande hii. Wangapi wanaamini Yesu anafanya miujiza? Wewe ambao umepiga makofi ukiwa huko, Mungu na akubariki sana. Wewe mzee umebeba fimbo, Mungu na abariki uzao wako sana. Nyie ambao mko hapo, Mungu na afungue biashara zenu, familia zenu zisibaki the same. Ule mama ako na nia red, Mungu na akubariki mama sana, ubarikiwe sana. Watu uko mbali, Mungu na awabariki sana. Inua mikono. Semeni baraka zangu.
Baraka zangu.
Njoo.
Njoo.
Wangapi wanasema tumalize crusade leo? Wangapi wanasema tuende mpaka Sunday? Hallelujah. Sijakuja sababu ya sijakujia pesa. Nataka maisha. Tangu nikuja hapa kuna mtu nimeitisha shilingi hata moja mpaka saa hii. Yes. Amen. Ninaomba hivi. Nimebaki na betri hii tu iko hapo kwa simu hii. Naomba mnunulie betri za microphone. Mwenye ambao ako na roho ya kutumikia Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye ako na roho ya kutumikia nani? Si hii kwa ya kila mtu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambao uko nayo ni sawa. Wewe ambao hauna kuwa na amani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata ukinipa milioni 1 nitashukuru. Kesho nitakuja na vitu vingi hapa. Tupange mikutano hapa ikuwe mkubwa. Sasa unaona kama huyu mama wanauza mashamba. Leo hii wanaishi kwa kukodisha. Bwana Yesu asifiwe. Nataka Mungu usiuze shamba sababu ya ugonjwa. Haleluya. Usiuze mali yako sababu ya ugonjwa. Usiuze vitu vyako sababu ya kupeleka watu hospitali. Usiuze mali ni kwa sababu ya vitu vingine.
Ni heri upeane shamba ihubiri injili. Kuna kitu umetakuwa umeweka kwenye anga. Haleluya. Kama kuna mtu mgonjwa unajua mahali, mlete hapa, nimwombee apone ukweli. Niliombeaga mtoto mmoja alikuwa atembei, nikuwa Isiolo, mtoto mdogo. Imagine mama alikuwa anatoka kwenye gate. Ni mwanyita riu. Ni mwanyita. Mna Kiswahili yangu mnaisikia mzuri. Mnaninyita. Mama amebeba mtoto wake na ni mzuri sana kama huyu venye ako. Wakati anatoka kwenye gate hivi, imagine kimama kingine kikatokea kwa hii gate kikafungua mlango. Huyo mwingine mama alipoangalia yule mtoto, mtoto akalemaa miguu. Mkono kwa kunjana, akakaa namna hii. Nililetewa mtoto kwa crusade. Nikasema kwa jina la Yesu, nikakamata mama na hata mchunga na grandmother yake, nikakamata hiyo mchawi, nikasema kwa jina la Yesu, ratatatata rakatatatata, irudi kwa mwenyewe, irudi kwa mwenyewe. Mama alikuwa ndani ya nyumba, mwanae alikuwa amekaa hapo. Wakati alikuwa ameparalyze, huyo mtoto paralyze ikarudi kwake. Huyo mtoto alifanya niombee mheshimiwa mmoja alikuwa ikifika saa 8 na dakika 17 anaamushwa na mapepo. Huyo mheshimiwa alikuwa anagombea kiti cha useneta Isiolo. Kumbe kazini yake ameenda kule Sumbawanga na akaandika jina yake. Alipoenda kwa mganga, mganga akampea, akamwambia simama hapa. Penye walitupa hiyo jina yake ya karatasi kwa maji, akasema na jina lako limetupiliwa hivyo hivyo. Ndiye alikosa kiti. On Sunday nitakuwa nakwambia ni nani rais 2027. Leo hii leo siku na olokalao kunapigwa kura. Mnajua Mchina? Mnajua Mchina? Mnamjua Mchina? Pigia Yesu makofi. On Sunday nitakuwa nakwambia nani atakuwa rais 2027. Rais na after huyo nitakuwa nakwambia ni nani atakuwa rais wa sita wa Kenya. Tunaitwa Fireland. Sema Fireland Church International. Amen. Mkubwa wangu anaitwa Prophet Dr. Tito Lemo. Ndiye alitabiri kifo cha Raila Odinga. Akaona Raila anaenda nyumbani. Enda kwa YouTube andika Tito Lemo ama Fireland TV utaona. Na ukiingia kwa mtandao, hata saa hii ingia kwa YouTube uandike Elisha Masaku Ministries, utaona nikitabiri. Kuna vitu nimetabiri kwenye taifa la Kenya na zingine zimetimia. Kabla Sunday haijafika nitakuwa nakuelezea vingine. Kijana anaendelea na kusearch, haona kama ni uongo ama ni ukweli. Angalia, search Elisha Masaku Ministries utaona hapo. Watu walipoona niona kule nikiwa ninaimba, waliona kama mtu kanaimba imba tu. Ninakwatie ngai wakwa, ninakwatie tata. Dodon. Hello? Kama pastor wako huwa haimbi na dance, mimi huwa nina dance napiga mpaka soma. Hello? Hey. Sema amen. Ninataka watu wawili watatu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Uingie kwa mfuko wako unipe 200, unipe 100, uniambie mtumishi, ninakusupport hii kazi. Nimechukua inaitwaje ile mkokoteni ya ng'ombe? Nikalipa tu nikakuja mpaka hapa. Nataka tu watu wanasema kwamba pastor, nikununulie microphone, battery. Shika hii. Lete 100, leta 50 yako. Hata kama iko kwa simu nikupee namba 07. Na ukifuliza hautawahi tena leo kwa jina la Yesu. Hiyo simu yako ninaitabiria pesa in Jesus name. Na yote ambayo nimemwombea leo, kesho nataka ukuje na ushuhuda. 07
Wapi simu yawa? Simu. Simu yawa.
Ya maombi. Sadaka usapoti kazi ya Mungu. Mungu akubariki. Nyama umeinua mikono, Mungu na wabariki sana.
Wewe ambao umeinua mkono kwa hapa, umesema amen, pia Mungu akubariki sana. Are you married? How many kids? Huh?
Ni 0704.
Kidogo tu atasema.
Ndio. Mama, ulipeleka microphone wapi? Chukua, wewe ndiye pastor wangu watu. Ama nikufungulia kanisa huku. Mzee wako atakubali?
Eh.
Nikufungulie church hapa.
Yes.
Ah, watu hao mtakuja. Ah!
Oh.
Microphone hapo. You are married?
Yes.
How many kids?
None.
Wewe speaker, angalia huko. Wewe sogea hivi. Hebu sogeni kidogo. Kuja huku pande hii. Hapo simamia hapo. Asante. Ni yangu ama ni hiyo? Asante.
Hallelujah.
How many years?
21.
21 years.
Yes.
Hamna mtoto.
Hatuna.
Where is your husband?
Ameenda kazi.
Mwambie anitafute.
Amen.
Ukitoka hapa mwende mkazae.
Amen.
Pokeeni watoto watano kwa jina la Yesu. Mtashuhudia hawa wakiwa, huyu akiwa amebeba anasema thank you Jesus.
Amen.
Sio tu tamu. Wewe toka kwa tu tamu.
Amen.
Fanya hivi. Sema double double.
Double, double.
Hey, my God is good oh.
Hey, my God is good. Oh.
Hey, my God is good oh.
Hey, my God is good. Oh.
Hey, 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 my God is good oh.
Hey, my God is good. Oh. Cheza kwa Bwana.
Weka namna hii, weka namna hii, sema double. Double, sema double.
Double, double, double.
Sema double double.
Double.
Double double.
Double.
Double double. 1 2 3 4. Sema amen.
Jesus.
Unaweza niwekea sadaka yako hapo. Unaweza weka 1,000, 500, 250, 100. Hapana, usiweke shilingi, hiyo ni roho ya masikini. Usiweke 10, hiyo pia ni roho ya masikini. Mwenye ako na cash niletee na mkono. Ngoja. Niko na living water. Lete. May God bless you in Jesus name. Biashara yako ifaulu in the name of Jesus.
Amen.
Baba, kwa jina la Yesu, venye umeniletea sadaka hii, iendelee na kufanya kazi ya Mungu. May you never lack in Jesus name. Bring me your hands. Nipatie mikono yako my sister. What do you do? Unafanyaga nini? Nataka nikuombee utoke ndani ya kampuni, uweke biashara yako. Wewe sio mtu wa kuajiriwa. Toka in Jesus name. Wewe uko na kazi niletee. Wow. Baba, nakushukuru kwa hii sadaka ya hao watoto wameletewa. Kuanzia leo hao watoto wako ndani ya hii tumbo wakawa ni watoaji in Jesus name. Usilack your husband, you'll never lack money in Jesus name. Father, in the name of Jesus, you'll never lack in Jesus name. What do you do? 0704 na weke na wakutoa asante. Ninaona matajiri ndio hao. 0704 068 698. Italeta jina Masaku Betty. 0704 068 698 au 0716 118 154. 0704 068 698 au 0716 118 154. Wenye ambao wanaenda kwa akaunti ya bank, unaenda kwenye M-Pesa, unaandika 522 522, account number 6020803 KCB 522, unalipa na M-Pesa, unaenda kwenye paybill Unaenda 522 522. Enda account number 6020803, itakuletea Masaku Mweteni. My viewers all over the world, wewe ambaye unayetoa ni kwa ajili ya huduma hii iende mbele. Ukiangalia hapa sina keyboard, ninahitaji ninunue keyboard na hata magitaa na watu wa kucheza. Whatever you are sending, may God bless you and expand your territories. Wewe ambaye ametuma sadaka yake, umesema kwamba injili iendelee hapa, ninaachilia nguvu za Bwana in the mighty name of Jesus. Ninakushukuru Bwana wa majeshi, mfalme Simba wa Yuda. Yeyote ameinua mikono yake, ametuma sadaka yake. Kuna mtu pia alikuwa hana, alikuwa anataka kutuma, na ninajua hata kesho atatuma Jehova. Nenda ukainue jirani mtakatifu mfalme. Yeyote amefanya kitu katika mkutano huu, bariki na ukawainue. In Jesus name we pray.
Amen.
Nimekaa sana tangu niingie kanisani.
Yeah. Wangapi wanataka fungu la kumi? Hata wengine hawajui fungu la kumi ni nini. Mama, ulitoa lini? Ule. Uka. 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 Kuja uingie jela. Utajua ujui. Nimekuona na macho mawili manne. Fungu la kumi la milioni 1 ni pesa ngapi? Asante. Kumbe ndio utakuwa tajiri hivi. Yaani matajiri ndio hawa hapa. Sema hata mimi ni tajiri. Ambia jirani yako, jirani, ukinipata pale barabarani nikiendesha gari usinune u. Halo? Nikikuombea utajirike usikose kutolea Mungu. Yaani kutoa ndio kuna kila kitu hapo. Kama unataka kanisani kwenu toa hapo. Halo? Fungu la kumi toa kwa mpigo. Halo? Ambia jirani yako, jirani, nitatoa kwa mpigo zaidi. Unajua ungekuwa na biashara kubwa sana. Lakini sasa hapo kwa fungu la kumi likamatwa ukafungwa. Mungu akanyata hapo. Tila kana nini?